Sasa unaambiwa bwana, balaa lilianza hapa baada ya Abby Chams kuvujisha huu wimbo kwa Mange Kimambi ambao alitakiwa atoe yeye na Marioo, alafu akaekwa Alikiba. So Abby Chams akakasirika na kuvujisha huu.
Na mimi nataka wale wanasema kwamba utaniacha wanune.
Sawa, nafikiri kama umeusikia huu wimbo utakuwa umesikia sauti ya Marioo katika hiko kipande. Sasa unaambiwa ugomvi huu umezua makubwa zaidi baada ya Gigy Money kuamua kuingilia katika huu ugomvi. Of course ameingia live na nimekuwekea video ya live ya Gigy ambayo aliingia na kuanza kumchamba Abby Chams, kitu ambacho kilifanya afikie hatua pia kumchamba Mange katika hiyo hiyo live. Sasa Gigy maneno ambayo amezungumza kuhusiana na Mange, alisema kwamba hamuogopi Mange kwa sababu kama alipata uwezo wa kuposti picha yake ya utupu, akaposti pia vyeti vyake vya kutoa mimba, basi yeye hamuogopi kabisa.
Mwembamba nyama Mange ni mama yangu. Mtu ambaye asubiri mimi nifanye matukio ili nimlisheni, muogope liwaje? For what? Mnaongea na Gigy Money sio kima. Mathayo mstari wa 6, sikia. Akiniambia mara toka live hapo, nimefukuza live wote, nimewashusha. Wewe kiboko yangu Mange anaweza kunikojoza mimi?
Sasa mara baada ya iko kichambo kutoka kwa Gigy kwenda kwa Mange, Mange kama mnavyomjua, yani ukimtrigger kidogo tu tayari umeshafanya biashara yake ya kuposti umbea kuchangamka. Sasa Mange ameposti picha ya Gigy and then akamwandikia ujumbe unaosomeka kwamba nasikia huyu mnywagongo naye ameweka appointment ya kumchamba Bigel saa 1. Gigy nichambe na mimi kabisa, maana kesi nimeshainunua dada mtu pumbavu. Mmejiunga magumegume ya mjini yote kumnyima raha mtoto wa watu. Basi sisi wananchi tutanunua kesi ya Abi. Hebu nenda ukavute uko unga na dai huko, msimletee mtoto wa watu laana. Na ndio maana Zuchu kakuchukia mpaka kakuchukia tena, kazi kumpa bwana wake dash dash lako na kumpelekea aisemange. Anyway, nadhani mnaona kitu alichokiandika. Akaendelea kwa kusema kwamba ile kesi ya Mojay hukulala ndani ulitoka, ila safari hii utalala na kwambia. Chambana na hao hao wenzio wa mjini. Mnamuonea wivu mtoto wa watu, maana she's the new IT girl in town. Halafu sababu ni kakimya hakaongei, ndio maana mnataka kukaonea. Basi Abi ana dada zake mji wa Insta, tutawakomesha. Mnataka kumpa stress mtoto wa watu mpaka mziki auone mchungu. Nikukumbushe tu kwamba Abigail dada zake ndio mameneja wake. Ana dadake mmoja mjanja mjanja wa mjini ndio meneja wake. So inawezekana huyo ndiye ambaye anafanya hii business na Mange. And then akamtagi Abi na kumwambia please kafungue kesi polisi against Marioo na huyu Ashangedere, la sivyo watakuzoea. Huyo ni Mange ndo ameandika hivyo. Sasa Mange baada ya kuziona sasa zile live za Gigy ndio akaja hapa na kuachia ma evidence kibao na kumwambia Gigy kwamba alilala na Diamond katika ile siku ambayo kulikuwa kuna ile party kule Wasafi na Zuchu alikuwepo maeneo yale, lakini kilichokuja kuhappen ni kwamba Gigy Money alilala na Diamond, ndivyo Mange Kimambi alivyo report. Hapa Mange anasema kwamba we Ashangedere, ndio maana mimi nilikwambia uchambane na hao hao wenzio, mimi sikuchambi lakini nakuanika utupu lione. Janamke lisilojua kuvalisha mwanaume ndom lina kavu kama limbwa, wala lisilojua kunywa pitu. Marie Stopes wanamjua mpaka middle name, abortion 4. Huyo ni Mange ndo anamwanika Gigy hivyo kwamba ametoa mimba 4. Yo bro, hey, I'm shocked. So anaendelea kwa kusema kwamba Gigy utakuja kufia kwenye meza za Marie Stopes ukishalewa mataputapu yako wanaume wanakufanyia tu. Mkome Abi mtoto wa watu, hata raha ya bado hajaijua. Wewe huna bikra hata ya pua, matundu yote yako wazi mwanamke. Jamani jamani. Okay, tuendelee na huku sasa. Anasema kwamba by the way, ile majuzi watu walivyokesha kwa Dai mpaka wakaimba nyimbo ya Kiba na kina Dimpoz, Zuchu alipanda juu kulala wakati watu bado wanapati, hili changu la buza likaingizwa chumba cha chini, Dai akaenda kufanya naye vitu hivyo. Nadhani mnaelewa, lakini ametumia lugha kali zaidi hapa Mange. Anasema pia yap, kama mlikuwa hamjui, Gigy ndio demu wa Dai.
I hope mnaona maneno ambayo ameandika Mange. Anaendelea kwa kusema kwamba oh my goodness, kiukweli nadhani muwai kwa Mange kabla hajafuta post, kwa sababu kuna vitu ambavyo havisomeki kiukweli kabisa. Anasema mnaambiwa Zuchu kapambana kumuondoa Gigi kwenye maisha ya Dai, lakini imeshindikana, imebidi accept tu kuwa ndio mke mwenzia anayemsaidia kwenye sekta ya dash dash dash, maana neno ni zito lililoandikwa hapo. Anaendelea kwa kusema kwamba Zuchu okay, ile gari yake ya juzi amenunuliwa na Diamond, zawadi ya oh God. Jamani, leo naleta umbea wote wa app huku ka nakwambia hivi, Abby Chams mkome, maana kesi tumeshainunua wananchi, kama wananchi tulivyoinunua kesi ya Hamisa kipindi kile mpaka mkaomba po, ndo tulivyoinunua hii kesi ya Abby Chams. Jamani, mambo yashakuwa mengi. Ameposti clip hapa afu akasema kwamba hii ndo ile siku wamekesha kwa Dai. Hapo ni baada ya Zuchu kupanda juu kulala, Ashangedere akadhani watu hawaangalii, akapitisha mkono kwa nyuma akamshika Dai kimahaba nyambafu, kumbe mbea wangu anawachora tu. Kutoka hapo Gigi akafanya anaaga kutoka hapo kwenye party, kumbe wamemzungusha nyuma, akaingia katika chumba downstairs. Zuchu yuko zake juu amelala, Gigi yuko downstairs. Mnaambiwa alifanya mambo yale, mambo yetu yale. Walilala same house wote watatu, lakini Zuchu hakujua Gigi naye kumbe amelala humo humo ndani. Lakini Zuchu anajua fika kufight. Mnaambiwa kumuondoa Gigi amepambana sana kwenye life ya Dai, lakini ameshindwa, maana Dai kamshikilia, maana Gigi amemshikilia Dai sababu yeye ndo anayempelekea. Oh jamani. Okay, basi sawa jamani, mimi naomba nisiendelee kusoma hizi stories za Mange kwa sababu sina nguvu ya kuendelea. So we kama unataka kuona nenda kwenye ukurasa wa Mange wa Instagram kabla hajafuta ukasome ubuyu. Wanakwambia chai, Wakenya wanaita chai. So nenda hapo ukasome mwenyewe kwa sababu mimi kiukweli mimi ni mdaku, ila udaku wa leo umenifika hapa.